Unaona bwana? Maana yule binti mimi namuonea aibu kumwangalia live hivi.
Eh.
Siwezi kumtongoza live. Kwa hiyo maneno yangu ni hayo hapo, yaandike vizuri kama nilivyokuambia. Usikose hata moja.
Ah, sikosei hata moja.
Tena uandike mwandiko mzuri.
Sawa.
Kama nilivyokuambia, akisoma aelewe nini nilichoongea humo. Na mwishoni kabisa unaandika I love you.
Ndio. Eh.
Habari ndio hiyo. Ya kwa kweli.
Kweli.
Bebe nangu.
Labda nikupe wasifu wangu. Mimi wakati niko shule ya msingi, sawa nilikuwa naongoza kwa kuandikia barua walimu wanaowataka walimu wenzao. Kwa mfano mwalimu anamtaka mwalimu anashindwa kumtongoza, ananifuata mimi, namwandikia mistari, anaenda anapata. Lakini mtaani napo hapa kama hujui, washenga wengi hapa barua zote zilizoandikwa zatoka kwangu.
Na mimi ndo nimelenga kwako. Ehe. Alafu na mwishoni mwishoni ukimaliza usisahau kuandika I love you.
I love you eh.
I love you si ndo nakupenda hiyo.
Ndo nakupenda, I love you.
Maana nasikia hata kwenye nyimbo.
Eh.
I love you baby, I love you.
Naandika
Alafu na vile vile usisahau kuandika by KINGWENDU.
jina lako chini kwa andika.
Andika by KINGWENDU.
Alafu nachora bonge la kopa.
Ehe.
Katikati napita bonge la stari. Kaka lishale.
Ionekane barua nimeandika mie.
Wow, umepata.
Sawa. Nakuaminia bwana mdogo.
Yaani wewe usijali, yaani labda kwa lingine ila kwa swala la barua. Unaona. Unaona. Wewe angalia kwanza. Wewe angalia tu mwandiko. Mwandiko unabeba. Unabeba ubebi mwandiko.
Mwandiko uko vizuri.
Bado nachora sasa kopa. Bonge la kopa. Umeona hilo eh?
Madukani usipite.
Ehe, hapa sasa napiga pop. Napiga pop.
Kama kamshale fulani.
Alafu kamshale hapa napiga hivi. Anang'oka ng'oki hapo.
Niko kusoma vizuri lakini naona imetosha hii.
Ah, wewe angalia wewe. Hiyo imetosha.
Bwana ubarikiwe sana ndugu yangu.
Haya, peni yako nikurudishie nikae nayo.
Hiyo peni hiyo.
Maana umenunua wewe hii.
Ndo maana yake wewe kaa nayo, wewe si mwandishi.
Sawa, sawa, sawa.
Unaandika andika vitu vya watu.
Ndio, sawa.
Hiyo kaa nayo. Ila bwana udemu huyu lazima nipate la duniani haki ya Mungu.
Huyo unamuoa.
Namtongoza kizamani na barua. Atanielewa.
Yaani kwa wewe kisasa sasa hivi labda ungemwandikia tu na barua na message, uje message ndo barua za zamani.
Basi ubarikiwe sana bwana.
Sawa. Kwa unaenda kumuoa mwenyewe.
Yaani hapo ni namvizia njia yake ya sokoni ya gengeni ile nikimwona tu.
Wewe umemaliza.
Mama samani barua yako.
Yaani leo leo. Haya bwana, mimi ngoja nijipumzishe asubuhi wateja wengine waje, ipo na shida.
Sasa bwana mdogo Nyegezi, nakuaminia bwana Nyegezi.
Limeisha.
Ila wewe kweli Nyegezi.
Yeah.
Hii ndio njia yake kubwa sana. Lazima apite humu. Nimkabidhi barua, si atanielewa. Ila kijana namwamini ana mwandiko mzuri. Wow. Shangazi, samahani, kuna ujumbe wako.
Jumbe gani tena jamani?
Njoo, njoo, njoo tu, kuna barua yako hii. Njoo.
Mbona jua lishakuwa kali mzee ile, alafu kijambo unanisumbua.
Ni kweli wala usikatae kuitwa, kataa neno.
Ah, jua lishakuwa kali saizi asubuhi, sijui mchana hii.
Ehe.
Ujumbe gani?
Fungua mwenyewe usome. Yaani fungua mwenyewe usome. Fungua mwenyewe usome utakuta ujumbe wako.
Mzuri, sio naanza kuambia marehemu babako zikafufuka.
We bebe nangu. Sunana.
Kwanza imeanza nini? I love you.
Umeona kazi hiyo? Ndo mie sasa.
Jamani, kumbe.
Yeah.
Nilikuwa sijui.
Ndo mie sasa huyo.
Kweli, kumbe umeandika wewe.
Mwandiko wangu huoni nipo ulaza huo. Mwandiko wa kulala.
Mwandiko wako na kati wewe baba alishai kuniambia kama mmesoma wote hujui hata kusoma wala kuandika. Wewe unasemaje umeandika wewe?
Bako na mbea naye si.
Mbea wapi baba ananiambia kweli. Unajua babangu hapendi kunificha.
Wewe ni mwandiko wangu wa kusimama huo.
Ah, kama nataka kujua kama kweli mwandiko wako nisomee hapa.
Mwandiko wa kulala sasa nimelaza. Wapi?
Hapa. Kwa mstari huu tu wa juu huu.
Wapi?
Huu wa juu huu.
Hebu soma wewe kwanza.
Hapo umeandika mambo vipi mpenzi? Natumaini mzima.
Ndo nimeandika mie sasa hivyo.
Ah, wasa umeandika wakati nimesoma mimi, yaani nataka usome uthibitishe. Kweli umesoma umeandika wewe?
Si ndo hapo sasa ndo niliposoma hapo.
Basi basi soma hapa. Hapa soma hapa huu mstari wa katikati.
Oh.
Yaani ukisoma hapa na Umeandika wewe, bila sivyo utakuwa unanidanganya.
My dear, kiukweli kabisa hii barua kuna kijana ameniandikia.
Sasa
Kiukweli mimi sijui kusoma na kuandika. Kiukweli kabisa.
yaani unatakiwa tu mambo mengine uwe mkweli. Unajua ukiwa mkweli mapenzi yanaenda safi kabisa.
Kuna kijana mmoja mtanashati hivi anaitwa Nyegezi huyo.
Ndipo kuandikia.
Ana ndio mwenye mwandiko, ana mwandiko mzuri huyo.
Mimi nataka niende nikamuone. Wewe twende mimi nikamuone mimi huyu na aloandika hii barua hii mwenye mwandiko huu nataka tu nikamuone.
Sawa, huyo utamwona. Lakini kwanza ujumbe umeuelewa lakini.
Ujumbe nimeuelewa, hata usijali, mapenzi kama kawaida. Ila mimi nataka tu nikamuone.
Wewe ni yako muone huyo leo.
Labda nitamshawishi kuandikia na barua ya kuja kupeleka nyumbani posa.
Barua ya posa. Wewe umenielewa sasa hivi.
Ehe, ndio hicho. Hapa mimi naanzaje kutokuelewa?
Umenielewa kumbe? Hapo sasa.
Yaani wewe tena.
Basi twende nikupeleke kwa Nyegezi.
Twende mambo kama hayo.
Si ukamuone tu Nyegezi aloandika barua.
Mimi nikamwona tu huyo huyo anaitwaje?
Nyegezi.
Hilo jina linachekesha kidogo.
Tuchage basi, tuchage nuru yeye.
Twende.
Tuchage nuru.
Twende.
Kunu.
Ndio hivyo, nionyeshe maana mwandiko wake sio pole pole mzuri.
Tupite huko. Kwenye geti hilo hapo Nyegezi. Anaandika huyo.
Kweli. Basi na barua atakuandikia tena kuja kuleta mahali. Ndio, yaani inawezekana hata barua yenyewe, lakini barua ukiandika ulete hela nyingi.
Nyegezi. Aina
20,000 30,000 ndio.
Nyegezi. Nyegezi.
Wenyewe.
Nyegezi. Hapo ndo kwa Nyegezi.
Wenyewe.
Nyegezi we, anaitwa Nyegezi.
Nyegezi, hilo jina.
Ana mwandiko mzuri.
Inapendeza sana mwandiko wake bomba.
Yaani hiyo sauti yako tu kujua mzee karudi. Sasa hizi.
Tamu mambo.
Safi.
Umemwona huyo
Nimemwona handsome huyo.
kijana wangu?
Tamu.
Barua yake ile barua ndio huyo nikaniandikia.
Kumbe una mwandiko mzuri.
Kuhusiana na mapenzi. Na mapenzi mimi na wewe.
Asante.
Maneno yote nimetoa mimi mwenyewe.
Ndio.
Namwelekeza andika hivi, nampenda, macho yako hivi, I love you. Umeona eh? Bwana Nyegezi.
Vizuri.
Ndo huyu sasa shemeji yako sasa ndo namtaka mimi.
Ah, ndo huyo eh.
Kasema nipeleke aloandika barua nani nikamuone live.
Ah.
Kakusifia na mwandiko mzuri.
Mimi ni mwandiko mzuri.
Ndio, mwandiko mzuri.
Ah, bonge la toto. Yaani katika watoto umechagua ile toto.
Basi sawa. Sasa mimi ndiyo mpenzi wangu.
Sasa ngoja subiria basi kwanza.
Tumemaliza. Barua ndio hiyo sasa twende.
Subiria sasa.
Sasa usifanye hivyo mkono mzee wa watu.
Ehe, hii barua hii kwanza ishike kwanza.
Mimi au huyu? Au huyu?
Mzee hapa. Sasa mzee.
Tia kwenye kipochi.
Ishikie, ngoja kwanza tutunzie.
Tia kwenye kipochi.
Ishikie hata kwenye kipochi.
Ah, kaudishe kwanza hiyo. Alafu nyingine anafuata.
Baadaye basi.
Basi.
Subiria sijamaliza, mbona una haraka? Sasa sikiliza. Hivi ukituangalia mimi na wewe umri tunaendana hata kidogo yani?
Tuendane kimapenzi tunaendana.
Sio kimapenzi, yani kiuhalisia. Tuweke kwenye uhalisia.
Yaani mtu akiangalia hivi kiuhalisia, amwendani.
Tunaendana.
Kwanza mzee anaonekana kabisa ni domo zege.
Sio unamuonaje tu, yani umri tani, yani hata kidogo.
Nyegezi, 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 mbona niharibia Nyegezi lakini bwana.
Sio hivyo, yani huo ndio ukweli. Asa wewe mzee jamani, ujana wote ulikuwepo mpaka sasa hivi uzee ulikula na mimi eh?
Unaona sasa nisaliti, unaona?
Hebu tuangalie kwanza. Hebu tuangalie tulivyoendana.
Eti kaja kwangu mie.
Eh? Mimi kiukweli nimempenda wewe na hivi virasta. Mwandiko tu kwanza pambe. Yaani na hivi virasta nilivyokuja kumuona mwenyewe ndo handsome.
Sawa.
Wewe bwana usiniharibie siku.
Aka mwenzangu aka.
Lakini wewe si wa mzee.
Mzee hiyo vipi?
Wewe unataka hadi wewe sema unataka mzee unataka mimi?
Kwani mimi nakutaka wewe bwana.
Unataka mimi? Kama unataka mimi tangulia ndani.
Ndio mimi tuondoke.
Wewe.
Wewe wewe nini wewe?
Mwache, mwache, mwache.
Kusoma hujui.
Unataka kuniharibia
Eti.
Kusoma hujui hata picha uoni.
Mama yangu. Kumbe kusoma mali.